Mimi kwa majina naitwa Nguvu Edward Chengula, mkurugenzi wa shule za Sani Academy. Kwa nini tunasema za? Tunasema za kwa sababu shule sio moja, ni shule tatu kwa pamoja. Ni shule ya awali Sani, shule ya msingi Sani na shule ya sekondari Sani. Na nilipoanza kusikia kwamba wanafunzi kutoka Kigonzile shule ya msingi wote 41 wamefaulu, lakini leo tunashuhudia wanafunzi darasa lote katika shule ya serikali wanafaulu wote na kwenda sekondari. Hili jambo la kujivunia, sote tunapaswa kumpigia makofi rais wetu mpendwa, mzalendo namba moja. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Sio jambo dogo. Angeweza kuingia kwenye urais akafanya mambo mengine, lakini aliona kuna sababu ya kutufikiria na sisi wanyonge. Hatuna sababu ya kubeza shule zetu za serikali zinazojengwa kwa kodi zetu wenyewe. Shule hizi ni msingi, ni muhimu sana. Mimi mwenyewe nazungumza, nimesoma shule ya serikali, shule ya msingi ya kijijini sana, shule iliyokuwa inaitwa shule ya msingi Kipaduka. Ukienda kule Ilula, kule ndani ndani kwa walima Holanzi wengi, ndiko nimesoma shule inaitwa shule ya msingi Kipaduka. Shule ile ina historia sawa sawa na shule ya msingi Kigonzile. Ni shule ambayo huko nyuma ilikuwa ifaulishi, lakini mwaka wa 88 kwa mara ya kwanza baada ya nguvu za wazazi kujenga shule za sekondari za wazazi, kwa mara ya kwanza 88 na faulu mwanafunzi peke yangu mimi hapa katika shule ya msingi Kipaduka. Nipigieni makofi mtoto wa mwanamke mimi. Sio kwamba nilikuwa na akili sana, ni kwa sababu wazazi waliamua kujinyima na kujenga shule za wazazi. Maana wakati huo shule zilizokuwepo Malangali na kwingineko, Mafinga Sekondari na zingine, zilikuwa zinachukua watoto wenye uwezo mkubwa kabisa wa kufaulu, wenye akili ya juu sana. Wengi wetu tulikuwa tukimaliza la saba tunaishia mtaani kwenda kulima au kuoa na kuolewa. Lakini mara baada ya wazazi kuamua kwamba lazima tujikomboe wenyewe na kudiriki kujenga shule za wazazi, ikiwa pamoja na Udzungwa Sekondari, Ilula Sekondari, na mimi sasa katika mwaka huo kwa bahati nzuri nikatembelea nyota ya wazazi, nikafaulu mwanafunzi peke yangu kwenye shule hiyo. Kwa hiyo mimi ukinieleza juu ya habari ya shule hizi za umma ukabeza, nataka nikwambie kutakucha, hatutaelewana. Wako watu pia wametokea na dhana ya kubeza pia shule zetu za sekondari za kata. Nataka niwaambie sasa hivi shule za sekondari za kata zinafanya vizuri kweli kweli. Na kwa sababu mimi pia ni diwani ambaye nashiriki kusimamia miongoni mwa shule za sekondari katika kata yangu, ufaulu umeongezeka kwa kasi na idadi ya wanafunzi katika shule zetu umeongezeka kwa kasi kubwa mara baada ya Mheshimiwa Rais kuondoa mambo ya michango na ada mbalimbali kwenye shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo tuna sababu ya kumsemea rais na tuna sababu ya kumwombea rais wakati wowote. Kila mtu afunge na kuomba akimwombea rais, kwa kuwa anatuwania, anatuwazia mambo mema, na ndiyo maana tunaona utekelezaji wake. Ameamua kuondoka Ikulu na kutembea wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, kuhakikisha kwamba kila kilicho mali ya umma kinafanyiwa kazi vilivyo. Hatujawahi kuwa na kiongozi wa namna hiyo. Tunapoona rais anatoka ofisini na kwenda kufanya kazi za vitendo, sisi ni nani kama madiwani tukae ofisini? Kwa tuna sababu ya kumuunga mkono rais popote inapobidi katika level zetu. Lakini pia niwapongeze wazazi kwa kuamini kwamba hii ndiyo shule pekee itakayowatengenezea maisha mazuri watoto wenu. Mngeweza kuanza kuleta dharau kwamba shule gani hiyo, bora shule za binafsi. Ni kweli mimi na shule ya binafsi, lakini kamwe siwezi kusema shule hii haina maana. Sisi binafsi, shule za binafsi tunaweka hizi shule kusaidia Jukumu la kuwaelimisha Watanzania ni jukumu la serikali, na ndio maana shule ambazo tumeanzisha zinaendeshwa kwa kufuata sheria ya Wizara ya Elimu. Kwa sisi tuna support, lakini serikali ni jukumu lake kuhakikisha kuwa inawaelimisha Watanzania wote, na kwa sababu kupata elimu ni haki yao ya kikatiba. Kwa shule hizi ni sahihi. Hata kwetu huko wanaosimamia hapa ndio wanaosimamia pia shule hizi za binafsi. Walimu wanaofundisha shule binafsi ndio hao hao wanaotoka katika vyuo vya serikali wanaofundisha shule za umma na shule za binafsi. Kwa hakuna tofauti. Kwa tunapaswa sote kuwa wazalendo. Kuwepo na shule binafsi hakuleti kashfa na matusi kwa shule za umma. Tunasema shule za umma ni kubwa na ni nyingi na zinawasomesha watu wote bila kujali rangi zao, hali zao za kimaisha. Maana kama zingekuwepo shule za binafsi peke yake, je, watoto wa masikini hawa wangesoma wapi? Kwa tuna sababu ya kutoa michango yetu, tuna sababu ya kuzilinda shule hizi, tuna sababu za kuzisemea, kwa sababu ni kweli usiopingika, zinalea watoto hawa. Sote tumeshuhudia katika risala ya wanaoaga na wanaoagwa. Hawa wanasema tumefika hapa tulipo kwa sababu tulizitunza akili zetu. Maanake wanawaambia hawa, na wanapongeza walimu kwa jitihada kubwa za namna ambavyo wanafanya kazi ya kuwafundisha, lakini wanampongeza mwalimu sijui Nelson sijui nani, namna ambavyo aliunda kamati ya hesabu. Mwalimu mkuu, kati ya jambo ambalo pia nimejifunza Kigonzile ni hilo la kuunda kamati ya hesabu.
Naam.
Kule Sani Academy halipo hilo.
Asante sana.
Kwa hiyo na mimi nachukua hapa moja sasa. Nachukua moja kutoka shule ya msingi Kigonzile, naenda kuliapply, naenda kuliweka shule ya Sani Academy ili tuendelee kuchuana vilivyo. Nani atakuwa wa kwanza, nani atakuwa wa mwisho? Na nyinyi mnapopambana na sisi tunapambana. Unajua aliyetangulia ndio anakuwa na wakati mgumu sana kuliko anayemfukuza. Kwa hiyo najua na nyinyi mnakuja spidi 100 na sisi tutakaza. Nimechukua hiyo moja ya kamati ya hesabu, naenda kutoa leo ule mkuu wa shule. Nikitoka hapa napiga simu, unda kamati ya hesabu. Sababu hesabu zimekuwa ugonjwa wa taifa kwenye mashule yetu haya.